Leo nawaita wale watu wote wanaopenda situationships. Mtu sio boyfriend wako, sio mume wako, hajawahi kukutamkia chochote, lakini wewe unaenda naye kote kote. You are doing everything with that person. Alafu mwisho wa siku unakuja kusema mimi sina mahusiano na huyu, au sina mapenzi naye, au sina feelings naye. Nawaita leo, kuna story yenu hapa. Hola, mambo vipi watu wangu? Hopefully mko poa, mimi niko safi kabisa. Leo tumzungumzie binti anayeitwa Agustina Fernandez. Agustina Fernandez amezaliwa mwaka 2003. You can imagine, she is very young. Lakini alizaliwa katika familia ambayo iko vizuri, familia ambayo ni zile stable families, na yeye mwenyewe alikuwa anataka kuwa mwana cardiologist, watu wa cardiologist na wasalimia. Na yeye ndio ilikuwepo ndoto yake kubwa, na alivyokuwa anaendelea ndoto yake ilikuwa inaonekana inaenda kutimia anytime soon. Akafika mpaka alipofika college mwaka 2020 ndo aliingia college mwaka wa kwanza, lakini kwa sababu kulikuwa kuna corona, ina maana kulikuwa kuna lockdown na akaanza kusoma online. Ilipofika mwaka 2021 mpaka 2022 hivi, akawa lockdown imeshaisha na yeye akawa sasa ana uwezo wa kwenda kusoma physically, kwenda chuo. Na kwa sababu ilikuwepo chuo kiko mbali kidogo na kwao, ilimbidi yeye aende kutafuta nyumba ya kupanga ili aanze kuishi peke yake. Alikuwa anaogopa kuanza hii safari, lakini pia she was extremely excited kuanza safari hii ambayo ni kama anaanza maisha yake sasa rasmi. Wazazi wake walimsindikiza huko karibu na chuo kwenda kutafuta apartment. Akakuta apartment moja nzuri sana ambayo ameipenda. Walipofika pale na wazazi wake walikutana na huyo mtu ambaye anaitwa Pablo, ambaye alikuwa ni mwanaume mwenye miaka 37, alikuwa anafagia nje, ambapo alionekana atakuwa ni jirani wa Agustina. So akasalimiana na wazazi wake, wakamuuliza kuhusiana na apartment. Mama yake Agustina anasema kwamba mdogo wangu anacheza na wenzake huko nje, ya hope hizo kelele hamuzisikii, that's why I'm using a mic. Mama yake Agustina anasema kwamba wali have a conversation na Pablo, yani tu conversation ndogo ndogo ambayo ilikuwa tu inahusiana na apartment. Alikuwa anamuuliza apartment ikoje, na akaambia iko vizuri nini nini nini. So Agustina alipenda ile apartment, kwa hiyo akahamia, wazazi wake wakaondoka, akawa amemwacha yeye. Alivyohamia, kumbuka uwezi ukahamia ukawa na kila kitu, kwa kuna vitu alikuwa hana kama washer ambayo ni mashine za kufulia, lakini pia alikuwa hana dryer ya nywele ambapo Pablo alikuwa nazo. Kwa hivyo akawa very kind to her, akawa hadi anamsaidia. Unajua kuna zile kazi za kiumeume, labda kuna kabati alipo sawa, feni haifanyi hivi, alikuwa anaenda anamsaidia. Lakini pia alikuwa anampa, alifika mpaka hatua ya kumpa funguo yake na kumwambia aingie na kutoka muda wote anaojisikia. So Agustina Fernandez walikuwa wameanza kuwa karibu sana na Agustina alikuwa ana appreciate sana msaada wa Pablo. Akawa anaenda kutumia, yani kufua, anaenda kufulia kwa Pablo because Pablo alikuwa na mashine ya kufulia, yeye alikuwa hana. Lakini pia kama nywele zimeloa anaenda kuzikaushia huko. So it started as a friendly relationship, walianza kama marafiki, lakini mambo yalivyokuwa yanazidi kwenda wakajikuta wanakuwa intimacy. Kwa kuna vitu walikuwa wanafanya, maybe they were having, I don't know, but ilikuwa not labeled, yani hawakuwa girlfriend and boyfriend, sawa. Lakini Pablo alikuwa already ahead of himself. Alikuwa ameandaa ticket za kusafiri, ameandaa pete nini nini, anataka kumpropose Agustina. Agustina ndo akamwambia, "Hey, wait up, mbona mimi sina, yani sitaki kwenda huko na sidhani kama nina relation na romantic feelings na wewe." So Agustina akabaka, Pablo akawa haelewi. Agustina akaacha kabisa kwenda kwa Pablo na akawa na maisha yake mwenyewe. Kumbuka walikuwa hawajalebwa, ina maana walikuwa kwenye situationship, ingawa walikuwa wameingia intimacy, na yule ni alikuwa ni mtoto wa miaka 19 ndo kwanza kaanza kuishi peke yake. So the 37 man ilibidi astuke kidogo au back off, lakini Pablo akaendelea kumlazimisha Agustina awe pamoja. Agustina akasema hapana. Agustina akaendelea mambo yake mpaka akaja kupata mchumba mwingine ambaye sasa huyu anaendana naye kiumri kidogo, kwa sababu kumbuka Pablo ana miaka 37, Agustina ana miaka 19. Akaja kupata mwanaume sasa ambaye ana umri naye kidogo, umri wao unaendana na akampenda. Alikuwa anaitwa Nathaniel, ni hivyo.
Wakawa wako vizuri, na inasemekana katika apartment yake na Pablo, yani apartment ya Agustina na Pablo hazipo mbali sana. So Nathaniel na Agustina walikuwa wanafanya mambo yao huko, walikuwa wanaacha madirisha wazi, not intentional, walikuwa tu wanaacha madirisha wazi kwa sababu maybe kuna joto or anything else, lakini kwa sababu ya hilo Pablo alikuwa anasikia mambo alikuwa anaendelea kule chumbani, kama kutakuwa kuna miguno, kutakuwa kuna vicheko, kuna nini, vyote alikuwa anasikia, kitu ambacho inasemekana kilikuwa kinamuumiza sana Pablo. Siku zikaendaenda, nadhani hiyo siku sasa, siku ya tukio yenyewe, Nathaniel alikuwepo na Agustina ndani na walikuwepo wapo intimacy, zile kelele alikuwa anazisikia Pablo. Baada ya hapo Nathaniel akaahidi kuondoka, akasema anaenda kazini, akitoka kazini atarudi nyumbani tena kwa Agustina. So the deal was on. Pablo alivyo akamsubiri Nathaniel ameondoka, akaja akagonga mlango. Alivyogonga mlango akamwambia, naomba leo to have dinner as a friend, kwa sababu nishakuelewa hunitaki, kwa tubaki tu marafiki, lakini naomba leo tuwe dinner, niko peke yangu, blah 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 blah. Agustina hakuona tatizo, akaamua kwenda kwenye apartment ya Pablo kwa ajili ya kuhave hiyo dinner. Kabla hawajaendelea sana, Pablo alimwambia Agustina, naomba unisubiri kidogo, naenda dukani kununua vitu, labda kuna chumvi au nini ambacho kimesahaulika, kwa hiyo just be at home, mimi nitarudi. Pablo akaondoka. Inasemekana sasa alivyoondoka alirudi kupanda ngazi kwa sababu alikuwa anakaa kama kwenye kigorofa. Akarudi akapanda ngazi, akaingia kwa mlango wa nyuma, akaingia akampiga sana Agustina, yani alimpiga sana ile violently kwa sababu ya wivu na hasira alizokuwa anazisikia kwa sababu alichofanywa. Kwa alimpiga sana, alipomaliza hapo akaharibu haribu vitu kwenye apartment ili kuifanya ionekane kama kuna vibaka waliingia. Alafu akashuka akaondoka. Alivyoondoka akaenda kutengeneza alibi yake. Alibi ni kama kutengeneza kwamba mapolisi watakapoulizia ijulikane wewe ulikuwepo sehemu fulani. Kwa alienda huko dukani, alienda kanunua maziwa, sio alienda wapi, alihakikisha kamera zinamkamata huko nje, lakini pia na watu waseme kwamba huyu tulimuona, huyu tulimuona. Alafu alimaliza hapo, alirudi na akajifanya ameshtuka kumuona Agustina yuko pale, na alivyoondoka aliondoka na simu ya Agustina, aliondoka na simu yake na hela na baadhi ya nguo. Kwa hivyo akamwambia majirani, "Huyo mwizi alioingia amechukua na simu yangu, kwa naombeni simu yako mimi ndo nipige 911." Akapiga 911, wakaja hao mapolisi. Walipokuja pale wakamchukua Agustina wakampeleka hospitali. Mpaka Nathaniel anarudi, kwa sababu alikuwa ametimiza ahadi yake maskini. Anarudi anaambiwa Agustina amepelekwa hospitali, hali yake ni mbaya. Alipofika huko hakutumia muda mrefu, Agustina alifariki, lakini ikawa inajulikana kwamba ni kibaka amefanya hivyo. Lakini Agustina kumbe alikuwa analalamika kwa marafiki zake kuhusiana na jirani yake ambaye yuko obsessed na yeye, ambaye haelewi neno no, sawa walifanya hivyo vitu, lakini yeye hakutaka vitu viendelee. So alikuwa anawaambia marafiki zake, kwa marafiki zake ilibidi wawaambie mapolisi, na waambia mapolisi sasa ndo akaanza kuchunguza kiundani kilichotokea. Baada ya lile tukio Pablo alihama pale akaenda nyumba nyingine. Mapolisi walivyopewa ile taarifa ya kwamba Agustina alishawahi kumlalamikia huyu kijana kwamba yuko obsessed na yeye, ikabidi waende kwenye nyumba yake mpya kwa ajili ya kuchunguza. Cha ajabu, walivyokuwa mpumbavu, walivyoenda pale walikuta simu ya Agustina, walikuta simu yake, walikuta zile hela ambazo aliclaim zimeibiwa, walikuta hata zile nguo ambazo aliclaim zimeibiwa. Kwa hivyo haikuchukua muda mrefu akahukumiwa kifungo cha maisha na haki ya Agustina ikawa imepatikana. So I really hope mtakuwa mmejifunza katika hii story kuhusiana na hizi situationship. Please stop the situationships. Nawapenda, bye.